Umm Ruqayya kutoka Nairobi anasema, nauliza, mtu alikuwa na ugomvi na mke wake kisha akamwambia kuanzia leo wewe si mke wangu tena, na akaishia hapo, hajamwambia kitu kingine, na akamwambia wewe ni khain na kumtukana kila aina ya matusi. Nini hukumu yake? Nipe jibu. Taban, yani huyu yuwauliza mwanamume wamekuwa na ugomvi na mke wake, kisha yule mwanaume akamwambia mke wake wewe kuanzia leo si mke wangu. Ni nini hukumu yake kisheria? Taban, katika sheria talaka ziko sampuli mbili. Kuna talaka ambayo kwamba sarih, yani tamko lake la wazi, na kuna talaka ambayo kwamba ni ya kinaya. Talaka ambayo kwamba tamko lake ni sarih, yani ni tamko ambalo kwamba halimaanishi isipokuwa talaka tu, kama mtu kumwambia mke wake talaktuki, yani nimekuacha kuanzia leo, nimekupa talaka. Hii huwa haina mzozo, huwa imepita. Lakini hii talaka ambayo kwamba ni ya kinaya, yani ni ya fumbo, talaka ambayo kwamba yani ghairu sarih, ambayo kwamba haiko wazi, yani ambayo kwamba imekuja katika tamko ambayo kwamba linabeba zaidi ya maana mbili kama wanavyoeleza fuqaha. Sasa talaka hiyo ni kama mtu kumwambia kwa mfano anti, yani lasti li bizauja, wewe si mke wangu kuanzia leo. Hukumu yake ni nini? Hukumu yake ulamai wanasema fuqaha, inategemea nia yule mtu aliotamka. Je, alisema vile kumwambia wewe kuanzia leo si mke wangu kwa nia ya kumpa talaka, ama alimwambia kuanzia leo wewe si mke wangu, yani sitoamiliana na wewe kama mtu anavyoamiliana mke wake, labda katika unyumba ama katika matumizi na vitu vingine. Nia yake aliosema ni nini? Ikiwa amemaanisha talaka itakuwa imepita. Ikiwa hajamaanisha talaka, amemaanisha tu kwamba sitoamiliana na wewe katika matumizi na vitu vingine kama mtu anavyoamiliana na mke wake, hiyo talaka itakuwa haijapita. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil.